Michango ya harusi ni mikopo. Michango ya harusi ni madeni, utalipa na riba. Kwa sababu yeye alikuchangia kachupa ka chai, alinunua kipindi kile 4500. Anakuja kuoa wakati chupa zimepanda bei. Kwa hiyo unalipa na riba juu. Sio ho, unajua ni kweli unaoa. Oh, jamani, vyuma vimekaza. Wewe alipokuchangia havikukaza. Ulikuwa mwepesi kugawa kadi. Mnikumbuke, mnikumbuke, watakukumbuka. Ila ujue na wao wana watoto, watazaa, wataolewa. Wewe kama ni mbairi, fanya harusi yako kavu kavu. Sio ho, nataka ukumbi wa milioni 20. Nataka nini ange umechanga. Watanichangia. Hakuna mchango wa harusi unaokwenda hivi hivi. Ukiona wamekuchangia, wamekukopesha na riba. Halafu wewe uchangii wenzako, wanakudaida, hey, unajua wananishambulia tu, hey, wananionea. Wangapi waliweka harusi? Ulikuwa na harusi? Punga mkono. Uligawa kadi? Unawakumbuka wote? Rafiki yangu ndio ametoka juzi juzi. Unawakumbuka wote wale waliokupeleka pale kwenye laini? Unawakumbuka wote? Jiandae, fungua akaunti. Zile pesa zote lazima zirudi. Hawakukupa kama fadhila, walikuazima. Wewe unasema tu, hey, na fulani yupo, na fulani yupo. Amekuja kuwekeza. Ndio maana anajipitisha kwa bwana harusi. Hongera. Maana yake unadaiwa, unadaiwa. Maana yake anakupa taarifa wewe ni mdaiwa. Alafu sasa unaingia mitini kwenye mambo ya wenzako. Wewe unawaambia nimefiwa na baba. Hey, wanakuchangia, wanakuchangia. Unasema wana huruma, wameweka benki. Na wao wakifiwa na wazazi wao, message ya kwanza kwako, tumefiwa na baba. Alafu unaanza kusema ho, kameenda kamerudi. Msaada wowote